نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بالتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال سبحانه وسبحانه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تكف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. صدق الله العلي العظيم. Enyi waja wa Allah, awali ya yote napenda kuwahusia kama ninavyoihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukweli wa kumcha kwa hakika wale waliomcha yeye ndio ambao watakaofuzu na ndio ambao wamefuzu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yetu ya leo itakuwa tutatazama zana ya kazi moja ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia katika zana tatu: umuhimu wa moyo katika kufikia malengo yetu, umuhimu wa moyo katika kufikia malengo tuliyokuwa nayo. Katika malengo hapa tunafahamu fika kabisa yapo malengo makuu ambayo sote tunayatekeleza kwa hiari yetu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia. Lakini pia yako malengo ambayo kila mmoja wetu ana malengo yake. Sasa moyo una nafasi gani katika kufikia hayo malengo? Moyo una nafasi gani katika kufikia lengo kuu la kuumbwa kwetu? Moyo una nafasi gani katika kufikia malengo madogo madogo ambayo tumejiwekea? Yapo malengo ya kitaaluma, yapo malengo ya kimaisha kwa ujumla, yako malengo mengi ambayo kila mmoja wetu amejiwekea katika yale malengo madogo madogo. Sasa moyo una nafasi gani katika kutimiza hayo malengo ambayo umejiwekea kama mtafutaji, kama mtu mwenye lengo la kufikia lengo lake au mwenye nia ya kufikia lengo lake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 17 aya ya 36, wala takfu ma laysa laka bihi ilm, wala usifuate usiokuwa na elimu nayo, wala usifuate yale ambayo huna elimu nayo, huna ujuzi nayo. Usitende yale ambayo huna ujuzi nayo, usiseme yale ambayo huna ujuzi nayo, huna elimu nayo. Inna sam'a, hakika ya masikio, walbasar, na macho, walfuad, na moyo, kullu ulaika kana anhu mas'ula, hivyo vitu hivi vyote vitakuwa ni vyenye kuulizwa. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Tunaweza tukajiuliza kwa nini nimeamua kuzungumzia moyo katika safari yetu hii ya ulimwenguni, lakini katika safari yetu ya elimu. Kama tunavyofahamu, tuko katika taasisi inayojishughulisha na kuelimisha vijana wa Kiislamu. Moyo una nafasi kubwa sana. Moyo una nafasi kubwa sana katika kuhakikisha unafikia lengo la wewe kuwepo hapa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema masikio haya, macho tunayotumia kuonea, lakini moyo tunaotumia kutafakari kwao, hivi vitu vitaulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tutoke kidogo kuachana lengo kuu la kuumbwa kwetu ambalo tumelizungumza mara kwa mara, lakini tutakapopata fursa pia ya kulizungumzia lengo hili tutalizungumza. Tuje kwenye malengo madogo madogo, tuje kwenye lengo la sisi kuwepo katika kituo chetu hiki. Macho tunayatumia kuonea, macho tutaona, na kile tutakachokiona kitaleta katika brain, kitapeleka katika moyo. Kama itakuwa ni sehemu ya hisia, jambo tutakaloliona litavuta hisia yetu au litavuta hisia zetu, basi litapelekwa moja kwa moja kwenye moyo. Lakini masikio pia tunatumia kusikilizia. Kama itakuwa macho ni kumuonea mwalimu, au kama mwalimu macho ni kumuonea mwanafunzi, au kama macho yatatumika kuonea material, au kama macho yatatumika kuonea ubao, basi macho yametumika 100% katika safari yetu ya elimu. Hakika ya macho yataulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walbasar wa inna sam'a, masikio. Ikiwa masikio tumeyatumia kusikilizia, ikiwa masikio tumeyatumia kumsikiliza mwalimu anachozungumza, na ikiwa sisi walimu masikio tumeyatumia kuwasikiliza wanafunzi wanachokihitaji, ikiwa masikio haya tutayatumia kusikilizia discussions mbalimbali ambazo tunazifanya baina yetu sisi kwa pamoja, kwa hakika inna sam'a, masikio haya yataulizwa, kwa sababu macho yatapeleka kwenye moyo na kile tutakachokisikia kitapeleka kwenye brain na kitapeleka katika moyo. Moyo utafanya maamuzi. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia vitu hivi vitaulizwa. Kwa nini moyo uulizwe? Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini moyo ambao uko ndani umejificha ndio miongoni mwa vitu ambavyo vitaulizwa pia? Kwa hakika moyo ndio umebeba maamuzi. Kwa kile ambacho kimetazamwa, kwa kile ambacho kimesikiwa, moyo umefanya kubeba maamuzi. Aidha maamuzi hayo yawe ni maamuzi mabaya ya kukatisha tamaa kutofikia lengo ambalo umeliweka, au maamuzi hayo ni maamuzi mazuri ambayo yatakuencourage wewe kuweza kufikia malengo ambayo umejiwekea. Aidha yawe ni malengo makuu ya kuletwa kwetu ulimwenguni, au yawe malengo ambayo tumejiwekea sisi kama kitivo cha elimu. Kwa hiyo tutaona nafasi ya moyo katika mazingira hayo. Moyo una nafasi kubwa sana. Moyo una sehemu kubwa sana. Wanasaikolojia wanasema ukimwona mtu amekataa jambo au amelikubali jambo, moyo wake unazungumza zaidi ya kile ambacho unakiona. Na hapa ndipo tunapata the word attitude, kwamba unachokiona ni kidogo kuliko kile ambacho kimejaa katika moyo. Kwa hiyo unapomwambia mtoto afanye jambo fulani, kwa mfano, akakataa, sisi kama walezi tunatakiwa turudi chini, tukae, tutafakari kwa nini kakataa. Kwa sababu nyuma yake kuna kitu kikubwa sana ambacho katika macho ya kawaida hakiwezi kuonekana, na moyo ndio umebeba jambo hilo.
Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, moyo ukiwa moyo msafi, moyo wenye malengo, moyo huu unaweza ukamsaidia mtu kufikia malengo ambayo amejiwekea. Naomba tujitahidi kutolala. Nazungumza haya kwa sababu mchakato wa kutafuta elimu si jambo la mchezo, ni jambo ambalo limeinvolve kila kiungo ambacho sisi tunacho. Sasa nimeamua kuzungumzia viungo muhimu katika mchakato huu ambao tunakwenda nao. Enyi waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbukeni kuwa nyoyo zetu zina nafasi kubwa ya kufanya maamuzi ya kile ambacho sisi tunahitaji kiwe ni sehemu ya mafanikio yetu. Nyoyo zina nafasi kubwa, na hivyo tunapaswa kutumia nyoyo zetu kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Labda nijaribu kuangalia sehemu ambayo inaweza ikakukwaza katika mchakato huu wa kutafuta elimu. Ndugu zangu, nyoyo zinabeba vitu vingi. Nyoyo zinabeba vitu vingi. Na sometimes vitu hivi ambavyo vimebebwa ndani ya nyoyo vinatuvuta tusiweze kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Ikiwa moyo umejawa na husda, utawezaje wewe kufikia malengo? Ikiwa moyo wako umeubebesha mzigo wa ubaya na uadui baina ya wenzako, ubaya na uadui na walimu wako, ubaya na uadui na wanafunzi wako, ubaya na uadui wa majirani zako, utafikiaje lengo la wewe katika safari yako hii? Utafikiaje lengo la wewe kuumbwa kwako? Utajikuta ni kwamba hiki ambacho umekiweka katika moyo kinakuzuilia wewe kufikia lengo kuu ambalo umejiwekea wewe mwenyewe. Inna as-sam'a wal basar wal fuad, hivi vyote hivi vitaulizwa kwa sababu vina nafasi kubwa. Ikiwa moyo wako umeujaza ubinafsi na kutoshirikiana na wenzako, unawezaje wewe kufikia malengo ya safari yako hii ya kitaaluma? Unawezaje wewe kufikia malengo ya kuumbwa kwako? Ikiwa moyo umeujaza choyo, ikiwa moyo umeutia huzuni na wasiwasi, ikiwa moyo umeujaza kukata tamaa, kutojibidiisha katika safari hii, utajikuta kwamba jambo hili ambalo umeliweka moyoni linakuzuilia wewe kufikia malengo yako. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inawezekana in one way or another katika maisha ukajikuta moyo wako unaingia na jambo lolote katika hili, jua ya kwamba hutofikia kile ambacho unahitaji kukifikia. Sasa unahitaji kuusafisha moyo, moyo uwe safi. Nyoyo zetu tuzipe amani ya mazingira na watu waliotuzunguka. Ikiwa moyo wako hauna amani katika kituo hiki, huwezi kufikia malengo ambayo yamekufanya uwepo hapa. Huwezi, utapambana tu na hali yako, lakini itafika mahala utakwama kwa sababu moyo wako haupo. Physically upo, lakini moyo uko mbali kabisa, na hivyo hutofanya kile ambacho unatakiwa kukifanya. Kwa hiyo mazingira yako na watu wako ambao wamekuzunguka lazima uwaweke, uwakubali katika nafsi yako, uwakubali katika moyo wako, ili uweze kufikia yale malengo ambayo yamekufanya uwepo hapa, ili uweze kufikia yale malengo ambayo umeumbwa kwayo. Lakini pia tunahitaji sisi kujaza juhudi na kutokata tamaa katika nyoyo zetu. Ukiweka juhudi na kutokata tamaa, Utajikuta wewe mwenyewe utakuwa na msukumo wa ndani tofauti na misukumo ya nje. Utakuwa na intrinsic motivation ambayo itakusukuma wewe. Kwa sababu gani? Moyo umebeba dhana ya jitihada na kufanya juhudi na kutokata tamaa. Kwa hiyo utajisukuma kufikia yale malengo ambayo umejiwekea. Na hili si kwa wanafunzi, hili linakata cross kwa watu wote. Ikiwa mwalimu una msukumo wa ndani kuhakikisha kwamba unafikia yale malengo ambayo umejiwekea kwa watoto wako, lazima utayafikia tu. Lakini ukitegemea msukumo wa nje, ukitegemea kufuatiliwa na mtu mwingine, huu ndio msukumo wa nje, itafika mahala utakuwa duty oriented badala ya kuwa task oriented. Sasa mioyo yetu tunatakiwa tuisafishe, tuweke vitu vizuri, tuweke vitu ambavyo vitatuhamasisha sisi kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mioyo yetu imebeba vitu vizito, mioyo yetu imebeba simanzi, mioyo yetu imebeba mambo ya huzuni ambayo yanatutoa machozi kila siku. Mioyo imebeba uadui, mioyo imebeba dhana mbaya. Sasa mioyo hii ambayo ipo inashughulika katika mchakato wa kutafuta elimu kwa mwalimu na mwanafunzi, mioyo ambayo imebeba huzuni, mioyo ambayo imebeba machozi, mioyo ambayo imebeba kila aina ya takataka ambayo inakublock wewe kufikia malengo, hakika huwezi kufikia malengo. Huwezi. Kwa sababu gani? Moyo wako hauko huru, moyo wako umeujaza takataka ambazo ukizitoa tu una uwezo wa kufanya mambo makubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama. Pande hili likiwa safi, mwili huu utakuwa safi, na pande hili likiwa chafu, mwili mzima utakuwa chafu, utakuwa mchafu. Na mwisho wa siku akasema pande hilo ni moyo. Kwa hiyo moyo wewe ndio unaoweza ukamtazama mwalimu vibaya, ni moyo. Moyo ndio utakaofanya uamue tu kutoamua kufanya jambo, ni moyo. Moyo ndio utakaofanya uamue kuhamisha hasira za kutoka nyumbani uje umwadhibu mtoto, umpige kweli kweli. Kwa sababu gani? Umekorofishwa nyumbani kwako. Ni moyo, si kitu kingine. Moyo ndio ambao unaweza kukufanya umekamatwa na trafiki huko njiani ukahamisha kuja siwafundishi sasa watoto. Ni moyo. Lakini kama moyo utakuwa safi, mtoaji wa elimu na mpokeaji wa elimu, hapa tutakuwa tumefungua yale mageti ya kuruhusu zile nishati za elimu zipite kwa mwanafunzi na zitoke kwa elimu kwa mwalimu, lakini pia na nishati ya mwanafunzi kupokea itoke kwa mwanafunzi na pia iende kwa mwalimu.